Kwa majina naitwa Jenerosa Joseph, natokea Kivule.
Jenoreza, karibu. Karibu kutoka Kivule.
Swali langu, mimi nimekuwa ni mtu wa kufanya kazi na kuishia njiani.
Ndio. Na kuishia njiani.
Alafu nikipata pesa nikafanya kitu chochote cha muhimu kujenga nyumba, kwa sababu nishajenga nyumba kijijini moja na hapa ninapoishi ni kwangu na nyumba. Kinachotokea kijijini wananiambia nimejiunga Freemason.
Wanakuambia umejiunga Freemason.
Yes.
Tatizo ni kwamba kuna mwanaume ulikuwa naye kwenye mahusiano lakini ikatokea ugomvi mkubwa baina ya kwako na huyo mtu hapo nyuma. Unaweza tuambia zaidi?
Mimi nilikuwa na mwanaume ni mweupe, ana asili ya Kiarabu.
Ya Kiarabu.
Yule mwanaume nimezaa naye. Lakini kila nikienda kwenye maombi naambiwa huyu ndo chanzo.
Ndo chanzo cha mfumo wa maisha yako kuharibika kuanzia hapo, na ndio maana kuna wakati pia umekuwa ukimwota kwa njia ya ndoto.
Yes.
Ni kama anarudi ama kama mpo wote mnaishi.
Ndio. Ndio baba.
Huyo mtu wakati alipoondoka, ndo kwa nini ufiki kwenye hatima? Ufiki kwenye hatima kwa sababu huyu mtu kuna kitu cha kwako ambacho pia ameondoka nacho. Na ndio maana kuna kipindi baada ya kuachana na huyu mwanaume, kuna hapo kati ukaja ukaumwa sana.
Nisaidie baba.
Baada tu ya kuachana naye kipindi cha mwanzo ulikuja ukaumwa, lakini pia ukawa ni mtu wa kugombana na watu wa karibu, ndugu.
Sana, hata na familia yangu. Na juzi tumepata msiba mdogo wangu.
Unaweza kutuambia zaidi?
Namalizia, acha nimalizie.
Ni kweli, mpe maiki.
Kweli niliwaletaga ile kundi na mmoja wapo alikuwa huyu.
Ndiyo. Alikuwa huyu ni mchapakazi sana, anakaa tu nyumbani.
Kweli ni mchapakazi sana, lakini saizi anakaa nyumbani, anapata kazi, anarudi nyumbani.
Lakini pia kuna mtu mnene mwanaume amejitokeza.
Ndio
Tuambie zaidi.
Ndio.
Unaweza kutuambia nabii anachoongea?
Kuna mwanaume sasa hivi lakini naye nimegombana naye.
Ya
Ni mrefu mnene.
mnene, maji ya kunde.
Ndio. Ndio.
Si ukweli?
Ni kweli babangu.
Unaweza kutuambia zaidi kama nabii anavyoongea?
Ni kweli unachokiongea, kwa sababu nilivyokutana naye tulipanga kuwa na maisha mazuri, tukapanga masuala ya biashara.
Ndio.
Lakini baada ya kuendelea akawa na familia yake, ana watoto kule wakawa wananisumbua. Lakini kinachoingia ni kwamba yeye tulienda kupima nikamkuta yeye mwathirika, mimi sio mwathirika.
Wewe sio mwathirika.
Yes.
Hilo ni jaribu Mungu amekuvusha.
Amina.
Kwa sababu kuna roho ambayo ulichukua kuanzia kwa yule ambaye alikuwa ni mtu wa nje ama ni mtu mwenye asili ya weupe.
Yes. Ndiyo baba.
Kuna roho umechukua katikati kwenye miaka katikati hapa. Kuna mtu pia mrefu, I don't know kama anatokea Kagera pia ama Kandaziwa, I don't know, kitu kama hiyo, ambao umekaa naye kwenye miaka ya 19.
Nilikuwa na boyfriend ambayo toka nikiwa nilikuwa la saba ananitafuta. Mpaka kufika sasa hivi hata nikienda nyumbani ananiambia hicho swala, lakini kuna neno aliniambiaje? Alienda kwa mganga akamwambia achukue nyota. Alienda kwa mganga, mganga mwenyewe akataja jina langu na la mama yake. Lakini katika kutokea ikatokea jina langu kwamba mimi nikiwa naye ndo atakuwa tajiri.
Atakuwa tajiri kwa sababu na kila kitu pia umeacha kwa yule boyfriend. Mabinti, nataka mnielewe. Siku ya leo nataka kumaliza watu wa wafanyabiashara kwenye kanisa. Jumapili. Naombea maombi ya nyota tu za wafanyabiashara. Sitaki wafanyabiashara waingie kanisani na wewe ni maskini. Tunataka magari mengi yapaki hapo kwa sababu ni baraka.
Samahani, naomba msaada.
Na leo nataka nikusaidie sasa.
Nisaidie babangu.
Ndio maana huyu Shombe Shombe na yule ambaye anatokea kule Kagera wote amebeba nyota, na ndio maana alikupa ukweli.
Yes.
Kwani ulishai kuongea na mimi kwa habari hiyo kitu?
Hapana mtumishi.
Kuna mtu ulishaimwambia hiyo jambo?
Hapana mtumishi.
Dada, mtu unaweza kuambia ongea hii kitu ama hiyo kitu hujui?
ni kweli hayo mahusiano alikuwa nayo on and off, on and off. Huyu binti tulimchukua bado mdogo sana, tukaishi naye. Alikuwa ni binti ambaye anapenda kufanya kazi, ana bidii, anafanyaje. Alivyotoka tu kwenye mikono yetu akajenga nyumba.
Lakini sasa nakupa direction nyingine. Kuna shoga yako ama mtu wako wa karibu, kuna mahali I don't know kama ni senu, kama kuna matunda, kuna mahali ambapo unaenda kuchukua hizi vitu kama matunda, mahali unaketi, unapokaa,
Ndiyo. Ndiyo. Napokaa. Kuna mama mmoja nimemshika kama mama yangu mzazi.
mimi sijui, lakini kuanzia leo nakata hiyo jambo kwenye ulimwengu wa roho.
Asante baba, naomba nisaidie. Alafu kuna na jirani yangu huwa anapenda kuniletea, hata juzi nilishangaa sikuwepo nikakuta ameniletea vitunguu viwili na mapapai mawili.
Umefungwa leo, umefunguliwa, nenda ukafanikiwe.
Samani baba, mimi na mdogo wangu amepata ajali juzi, akafariki ghafla. Lakini hiyo imekuwa yani tatizo kwenye familia. Wanasema mimi nahusika, eti mimi nimemuua, nimejiunga Freemason.
Wewe hujahusika, tatizo ni huyu mtu ambaye ulikaa naye mweupe, ambao ulipokaa naye watu wote lazima wakushutumu kwamba umefanya hiyo jambo. Kwa sababu pia kulikuwepo pia na rafiki yako pia naye alikuwa ni tajiri, alikuwa na mafanikio makubwa, lakini baadaye ugomvi ukatokea baina ya kwako na rafiki wa kike mkaachana.
Ndio, mimi nakutana na wanaume wenye hela nyingi sana, lakini hawana msaada na mimi.
No. Huyu sio mwanaume, kuna mtu mwanamke ambaye alikuwa ni rafiki yako, mlikuwa very close.
Ndio.
Lakini baada ya pale kuna changamoto ilitokea baina ya kwako, lakini yeye sasa amefanikiwa sana. Kuna shida.
Nisaidie babangu.
Na kuombea sasa utakuja maombi ya kurudisha hiyo nyota na kuombea wafanyabiashara, nikubariki kwa upya ili usilale usingizi ndani.
Ndiyo baba. Ndio baba.
Utoke ukapambane kwa sababu umebeba mafanikio makubwa.
Nisaidie babangu.
Ninaona kuna wakati fulani, wakati ambao ukikuwa unataka kufungua kama duka.
Yes, na jana nilikuwa namwambia nataka kufungua restaurant kubwa sana.
Unaweza tuambie hiyo kitu ni kweli?
Baba ameniambia na tulishai kufanya kazi restaurant Magomeni kwa ndugu yangu, nilimchukua huyu.
Hiyo jambo ulizungumza jana na yeye.
Tulizungumza jana, nataka kufungua restaurant.
Unaweza kututhibitishia hiyo jambo?
Ni kweli baba, unachoongea Ni sahihi.
Ni sahihi? Pigie Yesu makofi. Siku ya leo kesi ya kwako imeisha. Kesi ya mumtesi wako imeisha. Na leo aliyeshikilia nyota yako huyo mwanaume amerejesha. Njoo Jumapili nibariki wafanya biashara. Kama wewe ni mfanya biashara na unatamani biashara, unatamani na mambo hayaendi, umefunguliwa kuanzia leo. Wewe huui watu, ila umekaa na mtu ambaye ukawa naye kwenye relation ukavaa roho ya kuua ndani.
Ndio.
Ndio maana ndugu zako wanakushutumu, ila hujawahi kuwa na wewe huna shida yoyote. Kama ungekuwa na shida tungeongea mbele ya watu wote hapa.
Asante baba. Asante baba.
Umefunguliwa, sogea hapa. Mweke chini. Go! Go, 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 go. Mwacheni, sogeeni, mwacheni. Go! Leo ni mwisho. Leo, leo.
Listen to me. Unaniweza wewe. Unaniweza wewe.
Na kuweza.
Wewe unaniweza.
Kwa sababu Yesu anakuweza. Sogeni.
Nishashindikana. Nishashindikana, nyota yake ni ya kwangu. Nataka niwe tajiri. Wewe unataka umaskini. Wewe unataka umaskini.
Ndio.
Sitaki umaskini.
Haya. Go! Go, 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 go. Nyota yako imefunguliwa. Na wewe. Binti inuka, Yesu amekufungua. Mwacheni inuke mwenyewe, amefunguliwa. Ninapofungua watu msisogee. Kaeni mbali. Malaika wanamsaidia mwenyewe. Amen. Njoo mwanangu. Ulikuwa wapi? Go! Free! Go, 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 go. Na kuamuru kuanzia leo. Chini. Chini. Free! Na hiyo roho imekwisha na umefunguliwa binti. Kuanzia tarehe leo inuka ukiwa mpya. Yesu amekufungua. Pigie Yesu makofi kule nyuma kwa kuwa amefunguliwa. Njoo tusalimiane, umefunguliwa. Amen. Pokea upako wa utajiri. Nenda, umefunguliwa. Enda kakae. Nikiwaambia njooni kwa ajili ya makongamano, walio wengi wanalala nyumbani. Njoo ubarikiwe hapa. Hivi vitu ni tajiri, lakini angalia, roho inakataza asifunguliwe.